Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kata ya Mikese, Kinonko pamoja na Kisemu wilaya ya Morogoro wanatarajia kuondokana na adha ya usafiri umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 50 kufuata huduma ya afya ikiwemo mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, kufuatia vituo vya afya vitatu vinavyojengwa na serikali katika maeneo hayo kwa gharama ya shilingi bilioni 1.2 ambavyo vinatarajiwa kukamilika ndani ya mwezi huu. Hayo yameelezwa na msimamizi wa miradi hiyo kutoka vikosi vya ujenzi vilivyo chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Simeo Machibya, mara baada ya EATV kufika kwenye eneo hilo, ambapo amesema miradi hiyo itasaidia wananchi kupata huduma za afya karibu na maeneo yao.
Hiki ni kituo cha afya Mikese ambacho kinagharimu gharama milioni 400, na kuna kituo cha afya Kisemu kiko wilaya vile vile Morogoro vijijini kinagharimu milioni 400 pia. Lakini pia kipo kituo cha Kinonko cha afya Kinonko wilaya ya Morogoro vijijini pia kinagharimu milioni 400.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi kutoka kwenye maeneo hayo ambayo miradi pia inatekelezwa wamesema kuwa wanaishukuru serikali kwa kuwaletea huduma ya afya karibu, ambapo hali hiyo itasaidia kuondokana na adha ya kusafiri umbali mrefu kufuata huduma ya afya.
Kwa sababu tulikuwa tunapata changamoto sana za huduma za afya katika kijiji chetu. Kwanza tunapata huduma mbali, huduma za kina mama kwetu ni changamoto, lakini kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru katika kituo hiki, yani tutapata huduma kina mama, hospitali yetu ni kubwa.
Imeturahisishia sisi kwa watoto zetu, wake zetu, hata mama zetu kupata huduma karibu, sababu kwa wakati wa nyuma kidogo ilikuwa huduma ni lazima uifuate mbali, na ni lazima kwa sababu kimahitaji ni lazima hiyo huduma uipate.